Mara baada ya Anjella kuandika waraka mrefu, ujumbe ambao anaonekana anahitaji msaada wa hali na mali, na akiwa anaomba msaada kwa Watanzania, na watu wengi wakawa wanaonekana wanamtaja Harmonize, kumtag na nini kwamba ni aliishi naye vizuri, japokuwa mwisho wa siku mambo akawa ndivyo sivyo. Kwa hili la Anjella kurudi tena public na kuomba msaada, tayari alikuwa anaonekana tayari amesha move on, anafanya kazi zake, amepewa gari, amefanyaje. Kurudi tena public na kuomba msaada wa matibabu kwa Watanzania, hili limekaaje? Ni laana ya Konde Gang ama kuna namna ambavyo ameyachezea maisha?
Sawa, tunaweza kusema ameachezea maisha, lakini sisi tulikuwa tunajua kwamba hata ile gari analopewa ni la mchongo. Umeshaelewa? Kama alikuwa na nia kumsaidia, kila mtu anaelewa Tanzania mzima shida ya Anjella ni nini. Shida ya Anjella ni miguu. Ili uonekane umefanya kitu cha maana kwa Anjella, lazima ukamsaidie miguu. Unamnunulia gari la nini? Peleke hospitali akatengeneze miguu yake. Miguu yake ikishakuwa vizuri, atatembea tena miguu. Umeshaelewa? Na ndio hata brand yake itakaa vizuri zaidi. Umeshaelewa? Yeah. Kwa hiyo mwisho wa siku Anjella mwenyewe naye alizingua vile vile, kwa sababu hukutakiwa kuomba msaada wa gari. Itakiwa uombe msaada wa kutengenezea kwa kutibia miguu. Na alishindwa kuomba msaada kwenda kutibia miguu. Kwa mimi namfahamu, alishindwa kuomba msaada wa kutibia miguu kwa sababu kule ni fix, ule ujanja ujanja, hata ile gari yenyewe inaonekana gari la mchongo. Lakini miguu hakuna mchongo, inabidi lazima akatoe hela cash hospitali ili utibiwe. Umeshaelewa? Lakini gari unaweza kupata kimichongo michongo tu hata kwa kurudisha hata taratibu. Umeshaelewa? Yeah, kwa hiyo inaonekana kabisa kwamba aliona umnunulie gari kwa sababu gari ni zoezi rahisi. Lakini shida ya Anjella ni kutibiwa mguu. Itakiwa aombe atibiwe mguu. Yeah. Kwa hiyo Anjella mwenyewe ndo ana shida kwenye hilo.
Kuna comment niliona watu wanasema kwamba ulipewa gari, bora uiuze hiyo gari ukajitibie.
Ni pointi ya msingi kabisa. Ni pointi ya msingi kabisa. Ni bora uuze kwa sababu kuna kipindi itafika utazeeka, utakuwa na umri mkubwa, umeshaelewa. Hata gari tena ambalo leo unalipenda itakuwa sio mchongo tena kwako. Ukishakuwa mtu mzima tena inabidi hata kama una magari unaacha, unaanza kutembea na miguu. Si unafanya mazoezi, ushazeeka tena, gari tena kwako sio mchongo. Utatembeaje na miguu kama miguu yako ni mibovu? Kwa hiyo itakiwa jitibie miguu, ndio swala la msingi. Yeah.
Kuna namna yote ambayo Harmonize anatakiwa kuhusika hapa mara baada ya kutajwa tajwa sana kuhusiana na hii issue ya Anjella
Hahusiki kwa chochote. Anahusikaje sasa?
na kutoa msaada?
Hawezi kuhusika tena kwa sababu ya msaada alishautoa na alishaonesha dhamira kutaka kumsaidia, lakini dogo mapepe yake mwenyewe labda anataka vitu kwa uharaka zaidi, alishajiona mkubwa, basi tumemwacha sisi tunamwangalia. Itapofikia too much kabisa, atawasha gari, ataenda Konde Village. Hapo ndio tutajua unahitaji msaada. Msaada wa kutuombea mitandaoni sisi hatuutaki. Nenda kakili kwa bosi wako. Yataisha.
Bwana, la mwisho Kubanga, kuna watu huko wamelipwa bilioni 2 na milioni 700 gari.
Uongo, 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 achana na hayo mambo bana. Bilioni 2 unakaa nyumba ya kupanga ndugu yangu.
Birthday, show ya birthday.
Hamna kitu kaka.